Huku Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ikijiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, tume hiyo imenakili changamoto ambazo huenda ikakumbana nazo katika maandalizi. Miezi 13 ikiwa imesalia, IEBC bado inakumbwa na uhaba wa makamishna baada ya wanne kustaafu mwaka 2018 kufuatia uchaguzi wa mwaka 2017 uliozua utata. Hata hivyo, jopo lililoteuliwa kuajiri makamishina wanne limetoa orodha ya watu 36 watakaofanyiwa tathmini. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati anatumaini kazi yake kurahisishwa wanne hao watakapoajiriwa. Changamoto ya ukosefu wa fedha kwa wakati unaofaa pia kunaathiri utendakazi wa tume hiyo katika shughuli ya kusajili wapiga kura kwa wakati unaofaa.
The last couple of years we have not been sleeping. We have been working towards the general election, with the limitation, of course, of funding, where we could not roll out most of the activities like voter education, voter registration.
Ukosefu wa data zinazoweza kuthibitishwa kuhusu wapiga kura walioaga dunia bado kunatatiza IEBC katika uandalizi wa sajili ya wapiga kura, huku katiba ikiagiza shughuli ya kuipitia upya sajili hiyo ifanyike miezi 6 kabla ya uchaguzi mkuu. Tume ya IEBC huenda ikakumbana tena na ukosefu wa mtandao wa 3G katika sehemu mbalimbali nchini, tatizo ambalo huenda likachelewesha kutumwa kwa data muhimu kuhusu uchaguzi.
To keep up with the many times.
Changamoto za kisheria ambazo zimenakiliwa na tume hiyo ni kubadili sheria za uchaguzi muda mfupi kabla ya uchaguzi, pamoja na kesi zilizowasilishwa mahakamani kuhusu uchaguzi ambazo huhitilafiana na utendakazi wake. IEBC inahitaji kuvumbua njia za kutekeleza shughuli zake ikizingatia janga la ulimwengu la korona, changamoto ambao huenda ikaendelea kwa muda.
Unahesabu sijui wapi, sijui wapi tatu.
Ghasia katika kipindi cha uchaguzi bado ni donda sugu kwa tume hiyo. Tume ya maridhiano ya NCIC imependekeza wanasiasa wenye matamshi ya uchochezi na vitendo vinavyohusishwa na utatizaji wa amani wazuiwe kuwania nafasi za uongozi ili kuwezesha mazingira yenye amani na utulivu katika kipindi cha uchaguzi.
An election well run, but with horrible candidates with horrible record of hate speech will still be a bad election.
Giverson Maina, K24, Nairobi.